Sura ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 7 tusome, lakini naweza nisifike huko ili nieleze baadhi ya vitu vya msingi sana. Hivi nasema basi Naamani, habari inajulikana sana, lakini nataka nizungumzie kitu juu ya madhabahu na juu ya maisha yetu tunayoyaishi kila siku. Naamani na alikuwa na sifa kubwa sana. Alikuwa na sifa kubwa kwa sababu Bwana alimpatia hiyo sifa ya kuwa na nguvu, na nguvu ile alisababisha kuheshimisha taifa lake, na Mungu aliweza kuleta ushindi katikati ya vita alipoenda vitani na kuhakikishia kuwaangusha maadui na wao kuwa na ufahari usiokuwa wa kawaida, ufahari wa utoshelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati alipokuwa na uwezo huo wa mapigano na uwezo mkubwa ambao Mungu alimpatia wa kupata nafasi ya kuwa na ushindi na mbele za mfalme wake na kupata kibali kikubwa kisichokuwa cha kawaida na nchi yao kuheshimika mno kwa viwango vikubwa. Lakini huyu Naamani alikuwa na tatizo la kuwa na ukoma. Tatizo la ukoma, Biblia inasema siku moja wakati wametoka kwenye vita, walipokuwa wanapita wakapita mahali wakakutana na binti wa Kiisraeli, wakamchukua kama mateka, wakaenda nao. Na walipoenda naye kule alikoenda yule binti, Biblia inasema akamtumikia mke wa jemedari Naamani. Alikuwa anamtumikia kama mjakazi. Akiwa anatumika pale, alimuona bosi wake akiwa ana shida ya ukoma. Akamwambia, laiti huyu angekuwa upande wa mazingira ya kwetu, angekuwa mazingira ya kwetu, wala asingekuwa na huu ugonjwa unaoitwa ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nafasi ambayo unaweza ukawa nayo katika ulimwengu huu. Mungu anaweza akakupatia nafasi ya heshima, nafasi ya ujuzi, nafasi ya ufahamu, nafasi ya nguvu kabisa. Mungu anaweza akakupatia uko nayo katika namna moja na nyingine. Hakuna kwamba tunafanana uwezo au aina mbalimbali ya viwango vya hali zetu vya kiroho, viwango vyetu vya ufahamu, viwango vyetu vya ufanyaji kazi. Hatufanani na hatutakuja kufanana, ila kila mmoja Mungu anampatia sawasawa na vile alivyo. Kila mmoja Mungu anampatia sawasawa na vile alivyo. Lakini Mungu anaweza akakupa uwezo wa kuwa na nguvu za kutosha, akakupa nguvu za kila aina, ukawa na uwezo au na ufahamu, lakini bado ukawa na tatizo kama alilokuwa nalo Naamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawa ni mtu tu pengine wa kawaida, lakini ukawa na tatizo. Haleluya, mtu wa Mungu. Nini tunatakiwa kutazama katika mfumo wa tatizo, juu ya Mungu anavyoweza kutatua tatizo lako, juu ya tatizo ambalo Mungu anapotaka kushughulikia tatizo lako, kwa sababu kuna tatizo halihitaji liishi na wewe, linaweza likakaa kwa muda, linaweza likaishi kwa muda, lakini kuna muda unafika lazima liondoke, kwa kuwa hakuna aliyezaliwa na tatizo. Ulikotoka ukutoka na matatizo. Mungu alikuleta huna matatizo, na wakati amekuleta ukuwa na matatizo, basi matatizo yanatakiwa yarudi mahali yalikotokea. Haleluya! Umezaliwa ukiwa vizuri kabisa, ni kama ulizaliwa ukiwa mlemavu, basi kuna nafasi ya Mungu ili utukufu wa Mungu upate kuonekana juu ya ukuzaliwa kwako, hiyo hali. Maana Biblia imeweka wazi juu ya mazingira kama haya. Kuna wengine kweli wamezaliwa ni walemavu, lakini Mungu anasema ni kwa ajili ya utukufu wake upate kudhibitika.
Kuonekana, kusimama, kukusimamia, ili kushinda hali halisi ambayo shetani anakuwa anaiendekeza au ameiachilia kwako kama shida. Sasa huyu Naamani hakujua njia, yeye alijua tu kwamba wamemteka binti ambaye pengine ni wa namna ambavyo muonekano wake na mazingira yake yanaweza yakawa ni ya kawaida kabisa, yakawa hayana utukufu mkubwa, lakini wakati mwingine kuna kitu cha pekee ndani ya mahali unapopadharau, kuna mahali Mungu ameweka njia yake kwa ajili ya kukupandisha. Ndio maana kila mtu ni wa thamani. Mahali ambapo unapoona hapa hapafai, mahali unapoona hapa hakuna kitu naweza nikapata, ndipo Mungu ameweka kitu cha kukuinulia, ndipo Mungu ameweka njia yake, ndipo Mungu ameweka kusudi lake. Mahali usipopategemea wewe, mahali usipopatarajia wewe, ndipo Mungu ameandaa manufaa yake, ndipo Mungu ametengeneza njia yake ya wewe kupita kwenye mlango alafu kutoka salama. Na unapoona hapa sioni mlango, ni kweli kwako huoni mlango. Ni nani alijua atapona ule ugonjwa? Ye mwenyewe hakujua. Ndani ya nchi yake hakuna aliyekuwa na historia ya kwamba anaweza akapona, maana historia iliyopo ukoma, hakuna mtu anaweza akapona. Kwa hiyo tatizo linaweza likawa ni kubwa kiasi kikubwa mno ya kwamba wewe haiwezekani hata namna yoyote, lakini yuko Mungu anaweza akakutokea saa hii kwa dakika hii na akaonyesha njia yake na ukatoka na ukawa salama, maana yeye ndiye amekusudia kwamba utatoka kwenye hilo tatizo. Waliofunga hautatoka. Mungu anajua njia ya kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hautatoka, hautatoka. Wamefunga na mageti, wameandika katika ulimwengu wa kiroho, wameandika zile herufi zao za kufunga kama komeo zao, wamekuwekea hapo kwamba hautatoka, utabaki hapo hapo, hautatoka hata iweje, utafungiwa, maisha yako yote yataozea hapo. Siku ya Bwana ikifika usiyojua wewe, Bwana anakutokea na unatoka. Haleluya! Unatoka kwa namna ambayo Mungu ameandaa, unatoka kwa njia ya Mungu amekusudia, maana ni Mungu ameandaa njia yake ya kutokea. Funzo ni kwamba usidharau mtu. Haleluya! Usidharau, usidharau mtu. Leo utamdharau kwa jinsi alivyo, lakini kesho utamheshimu. Hakuna siku na upungufu, pamoja na upungufu wote alionao, lakini usimdharau.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Biblia imetufundisha kumwombea unemuona na udhaifu, unemuona na upungufu. Imetufundisha kumwombea, imetufundisha kumwelekeza, imetufundisha kumvumilia, kuwa mvumilivu juu ya upungufu ule unaoona juu yake, ili Bwana wa majeshi aliye hai apate kusimama upande wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja tuangalie baadhi ya vitu vingine vya msingi sana vitakavyotusaidia. Hebu tuende kwenye kitabu kile cha kitabu cha sura 10. Linatoka kwa kusikia kutoka ndani. Amen. Linatoka kwa kusikia kutoka ndani. Huo mshale hautoki au maelekezo hayatoki kwa hali ya kawaida. Anachoelekezwa kwamba fungua dirisha, na akafungua dirisha, na alipofungua hilo dirisha akasema lipige hilo dirisha, akalipiga. Alipolipiga akaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshale unatoka unaenda kuwapiga walikuwa maadui.
Amina.
Nini hatua za kushinda kwako? Mungu anakuandaa kutoka rohoni. Mungu anaandaa kutoka rohoni.
Amina.
Ushindi wako hauandaliwi Kwa hali ya kawaida unaandaliwa kwa uwezo wa kiroho. Mungu anakuandaa kutoka ndani ili ushinde vita za kiroho, na silaha za kushindia juu ya vita yako zinaandaliwa rohoni, zinatumwa kutoka rohoni kuwapiga mahali ulipo. Lazima zile silaha wewe hazikuangamizi, maadui zinawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niweke mfano, njoo mara moja. Unaweza ukaifyatua silaha alafu adui amekukumbatia kiasi hiki, alafu mshale wa Mungu ukafyatuka, mradi umeandaliwa rohoni. Ukifika hapa, hata ukipita kwake yeye hamwangamizi, ila adui anaangamizwa.
Ndio, amina. Yes,
Aliyekuatamia ataangamizwa, yeye anakuwa salama.
amen.
Nazungumzia silaha ya kiroho huwa kwa kuwa ni mimi ninayo, ni mimi inakuja kunisaidia, na ni mimi Mungu ameyapaleti ili ije kunisaidia. Kwa hiyo mimi siangamizwi, bali inakuja kuangamiza kilicho nizingira, kilicho niziba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni silaha ambayo inahusika kupiga vilivyo viovu, haipigi vilivyo vitakatifu, inapiga vilivyo viovu. Kwa hiyo viovu vitasambaratishwa, lakini vilivyo safi vitabaki safi, na hiyo silaha haitawazuru popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni wa ajabu mno. Uwezo wake huwa hauchunguziki kabisa, hauchunguziki hata kidogo, kwa namna ya utendaji wake wa kazi. Uwezo wake hauchunguziki kabisa, kwa sababu ya uwezo huo anafanya makubwa. Amen, haleluya. Hakuna anaweza akaichemsha bahari ikachemka, hata kwa kuni ya aina yoyote haiwezi ikachemka, ila ukichota maji ya bahari ukachemsha, yatachemka, yatachemka. Maji ya bahari ukiyachota yatafanya nini? Ukichemsha yatachemka, lakini huna uwezo wa kuichemsha bahari, na hata hayo maji ukayarudi kuyarudisha mle ndani, usikasema yote yatakuwa ya moto, bali yale uliyoyatia yatakuwa baridi, kwa sababu ni wasili wa mle, maji ya mle ya baridi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Asili ya mle ni nini? Ni ubaridi. Asili ya mwanadamu tumeumbiwa utakatifu. Silaha za Mungu hazina uwezo wa kutuangamiza, bali zikichomoka zinaenda kuangamiza viumbe vilivyo viovu. Haleluya. Alafu zikirudi kwetu sisi wenyewe, sisi tunakuwa salama, hazituangamizi sisi. Haleluya. Zinarudi zinakuwa safi, lakini zikienda kwa maadui zinaangamiza, zikirudi kwetu tuko salama. Kuna mahali tu Mungu anataka utumike ili utumike ili atumie njia hiyo kutoa katika mawindo hayo. Tuangalie kitabu cha Luka, kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu 19 mstari wa 5. Mwe akatoka alikotoka, ana mazingira na majukumu ya kwake, anaenda kwenye sehemu, akafika pale, akainua kichwa, akamwita Zakayo, shuka leo kwenye mti, leo imenipasa kwenda nyumbani mwako, kushinda nyumbani mwako.
Kwambia usidharau njia ya ushindi wa Zakayo ilikuwa kwenye mti, ili Mungu akutane naye. Asingekimbia kwenda kwenye ule mti mkuyu, asingekutana na Bwana wake, asingekutana na ushindi wake, asingekutana na mkono wa Bwana. Kuna mengi aliyokuwa nayo, matatizo yake, alizidi kudhulumu watu, alifungwa ni kifungo cha kudhulumu watu, cha kuibia watu. Akasema namtafuta Bwana Yesu, shida yake amuone alivyo mwonekano wake. Lakini mahali alipoenda kupanda na kutulia hapo mahali, ndipo mahali ambapo mkono wa Bwana ulipomtokea kumwondolea kila aina tatizo la kutapeli watu. Hebu fikiria, asingekimbilia kwenye mkuyu, angekutana na Bwana. Okay, kama mkuyu usingekuwepo, je, angetumia njia gani nyingine? Kuna njia za Mungu ambazo Mungu mwenyewe ameziandaa kwamba tatumia njia kwa ajili yako. Ndio maana hauhitaji udharau. Usiwe na mazingira ya dharau kwenye maisha yako. Ondoa mazingira ya dharau. Hujui Mungu anatumia njia gani kukusaidia. Hujui Mungu anatumia wapi kukutoa. Hujui Mungu atakugusa sehemu gani ili uwe salama. Na wakati mwingine inawezekana usijue kama una matatizo, lakini Bwana akija kwenye maisha yako ndipo utakapojua una matatizo. Bwana akikutokea kwenye maisha yako utajua una shida, lakini wakati huu hauoni shida, ila Bwana akija ndipo utakapoiona shida iliyojificha ndani yako. Hatuoni Zakayo shida yake, lakini alipokutana na Bwana na Bwana alipoenda kwenye maisha yake, ndipo akaonyesha tatizo alilokuwa nalo, na ndiyo tatizo linaonekana. Lakini kabla hapo hakuonekana kama ana tatizo. Yeye ni tajiri, lakini tajiri wake ni anayedhulumu, tapeli, tajiri mkubwa. Usidharau njia ya Bwana, usidharau kwenye maisha yako. Heshimu kila njia ambayo Mungu anakusukuma inatokea mbele yako, maana hujui Mungu atakutokea kwenye njia gani. Kitu kimoja ambacho napenda nikwambie zaidi, mtu wa Mungu, ni kuhusiana na kile ambacho kinachokusababisha kuwepo ndani ya nyumba ya Mungu. Kile kinachosababisha wewe kuwepo ndani ya nyumba ya Mungu. Kuna mwingine kinachosababisha kukaa ndani ya nyumba ya Mungu ni sifa za Bwana zilizoko ndani ya nyumba ya Bwana. Maanake akisikia watu wanamsifu Mungu, anasikia kumwona Mungu. Mwingine anaposikia watu wakimwomba Mungu, anasikia kumwona Mungu. Mwingine watu wakimtolea Mungu, anasikia kabisa kwamba hapa ndio mahali penyewe. Nini sasa anachotaka kukisema ni kuhusiana na kile ambacho kimekufanya uwepo ndani ya nyumba ya Mungu. Hicho ndicho kiwekee kipaumbele, maana hicho ndicho kitakacho kuinua kutoka mahali ulipo. Hicho ndicho mlango wako wa kutokea. Hicho ndicho nguzo yako. Hicho ndiyo njia yako ya wewe kutokea. Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Hiyo ndiyo njia unahitajika uichochee kweli kweli. Hiyo njia uipiganie kweli kweli, maana hiyo ndio mkono ambao Mungu ameuwekeza hapo ili uweze kutoboa kile ambacho unajua kimekusababisha kuingia nyumbani mwa Bwana. Hicho kitumie vizuri. Haleluya. Kilichosababisha uwepo wapi? Nyumbani mwa Bwana. Hiyo ndio ufunguo wa kutokea wa mafanikio yako. Hakuna mengine. Unahangaika na mafanikio, sijui niguse kipi, sijui niende kipi, sijui ni... Hicho ndicho Yesu alichokwambia ukifanye, ambacho kimesababisha umeitwa. Umeitwa, kimesababisha ukaitwa, uko ndani ya nyumba ya Bwana.
Kitumie vizuri. Nakumbuka kipindi cha nyuma nilikuwa najifunza gitaa solo. Wakati ninapiga lile gitaa, palikuwa na mwalimu mmoja ambaye alikuwa ananitia moyo sana. Nikipiga hata nikikosea, akasema unanibariki mno. Yaani nikipiga vibaya unanibariki, hata nikikosea unanibariki, hata niweje. Yaani ananitia, ananipa hamasa. Nilikuwa nahamasika kwa sababu ya sauti yake. Nikilishika gita nasikia sauti yake ndani ya gita. Kila nikilishika gita nasikia sauti yake, kwa sababu ananitia moyo. Kwa wakati mwingine nisipomwona natamani nimuone ghafla, lakini wakati mwingine masikio yangu ametunza sauti yake ya kunitia moyo. Niliendelea kupiga lile gitaa. Nilipoendelea kupiga lile gitaa, lile gitaa lilisababisha likanitoa, nikaenda tauni. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Gitaa solo likanitoa, likanipeleka tauni. Nilipofika tauni nikakutana na mengineyo, nini, magita mengine mengine, nikakutana na vinanda mjini, nikakutana na drums mjini, nikajichanganya, nikakombanisha vyote, nikajua vyote. Nilipojua vyote vile ambavyo nilikuwa kule kijijini havipo, bali mjini vipo, vikanisababisha niongezeke, niende kwenye nchi nyingine na nyingine na nyingine. Nini? Kile kilichosababisha uingie nyumbani mwa Bwana kichochee, usikiache. Hicho ndicho kuna ufunguo wako. Hey, sijui nitafute muujiza, sijui niende wapi. Hapana, tumika hapo, tumika hapo, tumika hapo, tumika sawa sawa, utamwona Bwana akifanya vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna alijua kwamba Bartimayo kipofu aliyekuwa anamwita Yesu, kwamba katika kelele zake kulikuwa na ufunguo wa uponyaji. Haleluya! Kwenye ufunguo wa kelele zake kulikuwa na nini? Na uponyaji. Yeye ni kipofu, lakini kwenye kelele zake kulikuwa na ufunguo wa uponyaji. Angelizika kwa wale wanaosema nyamaza, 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 asingeupata muujiza wake. Lakini Biblia inasema hakunyamaza, akapaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Akamwambia nyamaza wewe, hawezi akaja kwako kapuku wewe, omba omba tu, umechafuka, una mazingira magumu na mabaya, nenda zako. Akasema Yesu mwana wa Daudi nirehemu, niko hapa. Hakunyamaza kuomba, wakazidi kumnyamaza. Inawezekana kabisa, na wengine walimshambulia kwa kelele zake, maana watu walikuwa na hamu ya kusikia neno toka kwa Kristo. Watu walikuwa wana hamu ya kujua nini na wakati gani atasema nini, msongamano mkubwa wa watu, lakini akaendelea kupaza sauti yake ya kumwambia Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Biblia inasema Yesu akastop safari yake, akasimama.